I want us to talk. Eti inasemekana kwamba jamani, most men, yani baadhi ya wanaume kule nje wameamua kwamba haiwezi, hakuna hela, kwa hiyo I am not settling down anytime soon. Ngoja nipate hela nijipange vizuri, ndo sasa ni settle down. Na nini conversation ambayo inaendelea between families kule nje, unauliza aya, wewe uko 35, what is not happening? Nataka nikuwe kwanza financially stable ndio tufanye maamuzi ambayo kidogo ni mazito. Nakubaliana kwa kiasi fulani ya. So nataka kujua, is this your story? Ndio hali halisi ama inakuwa vipi kwamba jamani umeamua wait a minute, yes nina kazi, nina hela zangu, lakini hizi ni za kwangu jamani, za mtu mwingine na watoto sina kwa sasa hivi. Je, ni maamuzi ambayo wewe personally umefanya ama inakuwa vipi? Zungumza nami kwa 020 44 45 975 na inakuwa fresh tena sana. Right now nataka kuanza kushika simu, naanza na Julius kidogo kutoka Eldoret. Good morning Julius.
Good morning madam, habari ya leo labda?
Fiti sana, mambo vipi? Uko fiti?
Mambo niko poa kabisa, labda wewe.
Niko poa. Talk to me.
Mimi nataka kuchangia hivi, hata sio uchumi peke yake.
Yeah.
Kuna tu mambo mengi, yani ukifikiria kijana anafikiria kuoa ama kuoleka, inapatikana siku hizi mtu anajifanya anataka kuoleka na kumbe ndani yake anakudanganya, lakini wakati mnajuana kidogo namna hiyo, mmefanya harusi, alafu mtu anadisappear.
Yeah. Naam.
Sasa sisi wanaume vijana, boy child, huwa wanapitia shida mingi sana.
Mm.
Wakati umefanya harusi, umegharamia kila kitu, umempenda huyo msichana, baadaye huyo msichana anakutoka anaenda, unaona.
Yeah. Mhm.
Na harusi sahizi watu huwa wanakopa madeni, atafanya harusi, baada ya kumaliza harusi atakuwa atakuja lipa.
Mm.
Sasa inapata msichana ametoroka ameenda, we boy child tumebaki peke yako kulipa madeni, stress inapanda.
Mhm.
Sasa inakuwa tu ni shida, uaminifu hakuna siku hizi.
Mhm. Okay, asante sana Julius.